Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Uhuru TV Online. Leo hii tupo na dada ambaye anataka kulizungumzia suala la ulawiti wa kijinsia na watoto, ambapo mkoani Iringa imekuwa ni tishio sana. Vijana wengi wanalizungumzia hili janga. Serikali pia imeweka mkazo, na Iringa kweli kitendo cha ulawiti na unyanyasaji wa watoto imekuwa ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo hapa mbele tupo na dada ambaye anaweza kuelezea ni kitu gani tufanye au kuishauri serikali na jamii yote kwa ujumla kwa watoto wetu tunaoishi nao majumbani, tuweze kuwafanyaje na kuwakarimu vipi wageni ambao wanakuja ambao tuwajui background ya huko kwao, tunawaleta ndani, mwisho wa siku wanawafanyia vitendo vibaya watoto wetu. Kwa hiyo dada aliyopo mbele hapa ataweza kutusaidia kulizungumzia hilo swala. Mambo vipi?
Mambo poa.
Naomba basi jitambulishe kwa majina yako, naitwa nani, ili mpenzi mtazamaji mfuatiliaji aweze kujua zaidi.
Naitwa Aisha Abdul.
Aisha Abduli. Okay, Aisha Abduli, unalizungumzaje hili swala la unyanyasaji na ulawiti mkoani Iringa ambayo imekuwa sasa ni tishio zaidi? Wewe kama mama unalizungumziaje hili swala na unaiambia nini serikali na jamii inayokutazama hivi sasa?
Kwanza yani mimi roho inaniuma sana kusikia watoto wa wenzangu, kwa sababu mimi ni mama, alafu nikasikia mtoto wa mwenzangu, kwa sababu yani nikasikia mtoto wa mwenzangu kafanyia kitendo kibaya kama hicho, kiukweli yani roho inaniuma, sababu mimi pia ni mama na nina watoto vile vile, ila haya majanga haswaswa yanaanzia mashuleni kwa walimu wao.
Ndio. Ndio.
Mimi yani ninaomba serikali kabisa, yani mwalimu yoyote atakayekutwa, yani atakayehisiwa au atakayekutwa na hili jambo, yani kiukweli yani achukuliwe hatua kali sana, sababu haya mambo yanaanzia huko kwa mashuleni. Unakuta anamdanganya mtoto, ndakupa 200, ndakupa 200, ndakupa 100, sijui ndakupa biskuti, anamdanganya mtoto anakubali. Sasa watoto wetu hawa ni wadogo, alafu atakubali hapo hapo. Akifika unaambiwa mwalimu akishamfanyia kile kitendo, anamwambia usije ukasema, ukisema nitakutandika, anamtishia mtoto. Mtoto anaogopa kumwambia mzazi. Kwa hiyo ushauri kwa wazazi yani mtoto atapotoka shule amkague mtoto wake jamani. Hili janga Iringa limekuwa ni tishio kubwa kwa watoto wetu, tunaogopa.
Na inasemekana hata watoto kwa watoto wenyewe tayari wameshaanza kufanyana michezo ya ajabu, wa kiume kwa wa kiume, wa kike kwa wa kike, walevi, vibaka, wa machokola ndio wanawaharibu sana watoto. Wewe kama wewe kwa hilo swala unalizungumziaje? Hata watoto wenyewe kwa watoto wanafanyana vitendo vichafu vya kulawitiana, unalizungumziaje hilo?
Unajua mwandishi, kabla ya hapo kwanza, mtoto hawezi akafanya kile kitu kabla ya kufundishwa. Mtoto anafundishwa, mwalimu au mtu yoyote, labda tuseme ndugu unamkaribisha nyumbani, anakuwa anaanza kumfanyia mtoto wako kile kitendo, atamdanganya danganya, atamtishia ili asiongee kwa wazazi. Unaona? Baadaye akiona huyo mgeni labda ataondoka, mtoto ataogopa bado kukwambia kwa sababu alishatishiwa. Ataanza kufanya nini? Uwe mchezo anauzoea, ataanza kwenda kwa wenzie, wanaenda ndo wanaanza huo ujinga, wanaanza kufanyiana hayo mambo machafu. Kwa hiyo yani jamani, hichi kitendo yani mimi nakemea, yani ingekuwa amri yangu jamani, mimi sijui yani hata ningefanyaje, lakini
Unaiambiaje serikali?
yani naiomba sana serikali, yani sijui hata nisemaje, lakini hivi vitendo jamani, tunaomba kwanza mtu atakayekamatwa tu na hilo tukio, yani mimi nilikuwa naomba afanyiwe kitendo iwe fundisho kwa wenzake ambao wanafanya vitendo vya kikatili namna hii, maana huo ni ukatili hasa kwa watoto.
Inasemekana hata wazazi utakuta baba amemlawiti mtoto wake. Hilo nalo wewe kama mama unalizungumziaje pia?
Yani huo ni ushetani, kwa sababu huyo anakuwa labda sio mtoto wake wa kumzaa, ila kama mtoto wake wa kumzaa na ana uchungu, hawezi akamfanyia kitu kama hicho.
Je, inajihusisha na mambo ya kishirikina au la? Kwa imani yako unavyoamini.
Mimi kwa kweli naona hao ni washirikina kabisa, kwa sababu huwezi ukamgeuza mtoto mdogo au mtoto wa kiume umgeuze kama mke wako, au mtoto mdogo wa kike ukamgeuza kama mke wako. Yaani mimi hiyo nakataa. Huo ni ushirikina.
Unawaambia nini ndugu ambao wapo kijijini? Utakuta wanakuja mjini wanasema tunaenda kwa watoto wetu huko mjini, alafu mwisho wa siku nawaambia hebu wewe kaka, hebu lala na mtoto huku, wanalala alafu wanafanya vitu vya ajabu. Wewe kama wewe unawaambia unatusi vipi mpenzi mtazamaji anayekuambia na vitendo kama hivyo vinavyozidi, kwa sababu walio wengi utakuta wanaofanya hivi vitendo vya ulawiti ni ndugu wa karibu ambao hawa watu nawaaminiana. Unamwamini huyu ni mjomba, huyu ni kaka, huyu ni binamu, sijui nani, lakini mwisho wa siku ndo hao wanaoharibu watoto. Hilo nalo unalizungumzia vipi?
Jamani, kwanza kabisa saizi yani hatuaminiani. Yani hata ndugu yangu tu mimi siwezi kumwamini nikampa chumba kimoja akalala na mwanangu. Na ndio maana kunatakiwa kuwe na vyumba vya watoto na vyumba vya wageni. Mgeni akae chumba chake jamani, tusiwalaze chumba kimoja watoto na wageni wetu. Sawa, tunawapenda wageni, lakini wageni nao sio wa kuamini 100%. Ndugu zetu ndio, lakini hao hao ndio wanaotuharibia watoto wetu.
Okay, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, basi haya ni maoni ya huyu mama ambaye pia na mtoto anasikitishwa sana na hivi vitendo. Yaani anasikitishwa sana na anazidi kukemea. Kwa hiyo basi naomba maneno ya kuwasihi vijana ambao wanafanya mambo ya ulevi, uvutaji sigara, wanajishughulisha mambo ya madawa ya kulevya, kwa sababu hao ndio wanaoleta machafuko. Watoto wa mitaani wamekuwa ni wengi sana. Wewe kama wewe basi toa neno kwa hao, pia iombe serikali iongeze nguvu wapi ili jamii iweze kusikia hiki kilio cha Wanairinga kuwa ili janga la ulawiti na unyanyasaji limekuwa tishio. Wewe kama wewe naomba toa basi maneno ambayo itaweza kuifuza, tujifuze, jamii nayo kutazama iweze kuelewa kitu. Wape usia, tunafanyaje fanyaje sasa ili lengo la kukemea hii kitu kisizidi kuendelea kutapakaa mkoani Iringa.
Yaani kwanza kabisa serikali, yaani mimi kilio changu kikubwa kwa serikali, yaani mtu atakayekamatwa, narudia tena kaka, mtu atakayekamatwa yani na hichi kitendo, yani apewe fundisho kwamba yule mwingine atakayeona kama ndo ana tabia hizo chafu, mimi naamini ataacha. Na kitu kingine jamani, yani usia wangu mimi kwa wananchi wenzangu, Wanairinga wenzangu, mgeni atakapokuja nyumbani kwako, awe mwanamke awe mwanaume, jamani, vyumba vya wageni vitengwe. Hamna chumba cha wageni, mtandikie tandiko sebleni alale, usimpe chumba kimoja na mtoto. Hatuaminiani saa hizi, maisha sasa hivi sio ya kuaminiana kabisa.
Na watoto kutumwa dukani, utakuta mtu anamtuma saa 2 saa 3 mtoto usiku. Wewe kama wewe mzazi unashauri nini familia au jamii ambayo inakuzunguka? Unawaambiaje kuhusu kuwatuma watoto usiku na nchi ilivyoharibika hivi?
Na hilo ndo yani nini, hilo nalo la msingi jamani. Mama uliopo nyumbani unayenisikiliza hapa saa hizi, mtoto mwisho kutumwa saa 11 jamani na nusu, mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Tusiwatume watoto saa usiku saa 1 eti saa 12 jua limeshazama ndo unamtuma mtoto, unakumbuka eti mafuta hamna, kwa chumvi sijui hamna. Jamani, tuwaonee huruma watoto wetu, tuwaonee huruma, tuvionee huruma vizazi vyetu hivi ndio vitakavyokuja kuteseka baadaye, kwa sababu kama mtoto wa kiume akishaanza kufanyiwa vitendo vya kikatili saa hizi, tunatengeneza taifa la mashoga baadaye. Mtoto wa kike tunamtengenezea maisha magumu hapo baadaye, ndio unakuta mimba za utotoni, mara sijui amepata maukimwi, amepata yani magonjwa mbalimbali ambayo hata mtoto huyu astahili saa hizi anastahili kusoma awe shuleni, lakini unakuta mwingine yuko hospitali kwa magonjwa ya ajabu namna hiyo. Jamani, kina mama wenzangu, kuweni na huruma na watoto wenu, kuweni na huruma na vizazi vyenu.
Asante sana dada.
Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Uhuru TV Online, basi endelea kupata semina mbalimbali juu ya ulawiti na unyanyasaji, na tuzidi kukemea kwa nguvu zote, tuzidi kukemea na kumwomba Mwenyezi Mungu hii laana, kwa sababu hii ni kama ni laana. Basi haya matendo yasiende kutokea, watu wasiende kulawitiana, watoto wadogo wasiende kufanyiana vitendo vibaya. Tunazidi kuzalisha vizazi ambavyo vinakuwa havina faida yoyote. Kama mwanaume mtoto mdogo yupo shule, ana chini ya miaka 10, lakini ameshaanza tayari kuingiliwa kinyume cha maumbile. Mtoto wa kiume, mtoto mdogo chini ya miaka 5 anabakwa, analawitiwa. Mtoto mdogo, kesi zimekuwa nyingi sana huko kituo cha polisi.
Haya, yani watoto wameharibikiwa, yani hawaeleweki. Hao ni watoto wakubwa. Utakuta mtoto wa kiume anakuwa yani haeleweki, yani anaenda kama mwanamke, tayari ameshazoeshwa kile kitendo. Basi funguka, ukiona unafanywa kitendo kama hiki wewe mtoto, basi hebu funguka, mwambie baba, mwambie mama, au nenda hata kwa jirani ambaye unaona kabisa wewe ana busara, mwelekeze kwa mtu fulani, hata kama ni mtu wa karibu, ndugu yako wa karibu. Basi hebu funguka, funguka ili swala tuzidi kulikemea na tuzidi kulikemea, mambo kama yasiendelee kuwepo. Jamani, nashukuru sana.